Katika nyumba hii shetani hana nguvu, ajapokuja kuipiga. Tumekusanyika hapa leo ili kubariki nyumba hii ya makazi ya familia ya mchungaji Joel Kahindi. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutukutanisha katika maeneo ya nyumba hii. Tunakushukuru kwa kazi kubwa iliyofanyika na kwa wote waliotoa hata kujitolea ili kufanikisha kazi hii. E Mungu, tunakuomba watangulie wote watakaoingia nyumbani humu, waondokapo na waingiapo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwanza kabisa tukushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Daktari Elias Chakupewa, askofu wa dayosisi yetu ya Tabora, wachungaji maruradini wa dinari zetu 11 za dayosisi ya Tabora, wachungaji wa parishi zote 56 na Wakristo kwa ujumla, kwa namna ambavyo waliitikia maelekezo ya kumchangia mama mjane Esther Kahindi ambaye alifiwa na mumewe mchungaji mwenzetu Joel Kahindi yapata miaka 3 hivi sasa imepita. Tulihuzunika wote, lakini tukapokea wito huo kwa pamoja na kuanza kuchanga fedha kwa ajili ya kujenga nyumba hii. Nyumba hii tulikadiria hapo mwanzo iweze kutumia kiasi cha shilingi milioni 15 kama na 146,000, lakini kwa sababu tumekuwa tukijenga polepole na wakati huo bei za vifaa zikibadilika, hatukuweza kuikamilisha yote. Kama unavyoona tumeweka conduit pipes kwa ajili ya kupokea umeme, lakini hatujapata fedha za kuweka wiring. Tumeweka mfumo wa mabomba humo ndani kwenye vyoo na mabafu, lakini hatujapata fedha kwa ajili ya kuingiza maji. Lakini pale nje pia umeona kuna milango miwili ya frames ambayo unaweza kuweka biashara, na mama mchungaji yeye ni fundi wa kushona nguo. Tuliashumu kwamba chumba kimoja anaweza akakitumia kwa ajili ya kushona nguo kwa wateja na akaweza kujipatia riziki ya kila siku, lakini pia bado hatujapata milango ya kuweka hapa. Kwa nini hatujafikia? Ni kwa sababu kuna baadhi ya parish ambazo hazijaleta kiasi cha shilingi kama 3,012,000 hivi, Baba Askofu. Kama hizo fedha tungeweza kuzipata, maana yake zingekamilisha kabisa hii kazi yote na watumishi hawa wakaingia na kuweza kupata huduma zote muhimu kama maji na umeme. Kwa hiyo kupitia tukio hili la kukabidhi nyumba, mimi nitoe rai tu kwamba kila parish inafahamu ilipangiwa shilingi ngapi, basi iweze kumalizia ule mchango. Hata kama watakuwa wamekwisha ingia humu ndani, basi hizi huduma nyingine zitawakuta wakiwa hapa. Tumeona sehemu nyingi watu wanaingia kwenye nyumba zikiwa bado hazijakamilika na baadaye wanamalizia polepole. Tunamtukuza Mungu kwa hatua hii ambayo tumefika, kwa sababu nyumba imepigwa plasta yote ndani na nje, imepigwa floor na imewekwa madirisha ya grill na imewekwa madirisha kuzuia mbu ndani, lakini tumeweka mlango kwenye chumba cha mama ambacho kipo kule, na tumeweka mlango kwenye mlango huu mkuu wa kuingia hapa sebuleni. Bado tunapungukiwa milango minne, kwa maana miwili hii hapa, alafu kwenye vyoo, choo cha watoto na choo cha master kule kiko ndani. Humu ndani tunahitaji milango minne. Kila mlango unagharimu shilingi 150,000. Kwa milango minne ni kama 600,000. Baba Askofu alitoa wito pale kanisani, kama kuna mtu anaweza akaleta mlango mmoja, shukuru, kwa sababu atakuwa amepunguza ile burden ambayo ipo. Nimshukuru sana Kanoni Pasco Maige, mhasibu wetu, kwa kumeneji vizuri ile michango kila ilipokuwa ikiingia na kutoka. Lakini tumshukuru mama mchungaji mwenyewe, Mama Joel Kahindi, kwa sababu mara zote mafundi walipokuwepo hapa alikuwepo akiwaandalia chakula cha kila siku mpaka kazi imefikia hapa, na tunaamini kwamba hicho kiasi kidogo ambacho kimebakia basi watu wataweza kukitoa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pekee napenda kuwashukuru wote. Kwanza napenda kumshukuru Baba Askofu kwa kuliona swala hili la kuweza kunijengea sehemu ya kuishi. Pia napenda kumshukuru Baba Katibu Mtendaji kwa siku zote alikuwa hapa, aliacha shughuli zake. Napenda nikushukuru baba. Pia napenda niwashukuru wachungaji wote kwa sehemu mliotoa. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Asanteni sana.
Kwanza ni mshukuru Mungu kwa kunijalia kuwa miongoni mwa timu hii ambayo imeambatana na msafara wa Baba Askofu kwa ajili ya uzinduzi na kukabidhi nyumba hii. Kwa kweli mimi nimekuwa nikiguswa sana juu ya jambo hili Na mara kadhaa nilijisikia vibaya, na hasa kwa zile parish ambazo hazijakamilisha mchango kwa wakati. Nimekuwa nikisumbuka sana, na hata hivi bado ninaguswa sana, na kwa sababu hiyo, kabla ya sala ninawiwa Mungu anijalie kabla ya mwezi wa 4 kuisha au wa 5 mwanzoni, Mungu anisaidie niwe nimepata mlango mmojawapo katika hii milango ambayo amesema mlango mmoja ni 150,000. Na niombe katibu wangu na yeye atamalizia mlango wa pili. Lakini pia ninatamani zaidi, nimeshaongea na fundi aje afanye tathmini ya wiring ni kiasi gani, na tukishapata zile gharama ni kiasi gani, tutakaa na baraza na kuona namna gani tunavyoweza kusaidia ili huyu mama asiishi gizani, aweze kuwa na mwanga anapoishi katika nyumba yake na watoto wake. Yesu, tunakabidhi mikononi mwako nyumba hii, tunaitakasa na kunyunyiza damu yako ya thamani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.